Tumepokea na tumeona taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii na hasa taarifa ambayo inahusu mchele wa plastic ambayo inasambazwa kupitia WhatsApp kwamba kuna mchele ambao umetokana na plastic na ambao uko katika soko na wananchi wanapikiwa chakula cha namna hiyo ambacho kwa kweli ni hatari kwa afya zao.
Ayo TV exclusive.
Niseme tu kwamba sisi taarifa za awali tulizipata mapema tu mwezi huu kupitia mitandao hiyo hiyo, na vile vile tukatoa taarifa kwa umma tarehe 8 mwezi Juni tukifafanua kwamba hadi sasa hakuna mchele ambao hasa ile brand ambayo ilikuwa imezungumzwa wakati ule ya basmati ambayo inaitwa Sunrise ambayo Mamlaka ya Chakula na Dawa inaitambua kwamba iko katika soko la Tanzania.
millardayo.com exclusive.
Tuna mchele wa basmati ambao umesajiliwa na TFDA na ambao uko katika soko na unauzwa kupitia maeneo ambayo pia yapo kwa mujibu wa sheria. Kwa taarifa hii ambayo inasambaa kwamba kuna mchele wa plastiki, kwa kweli sisi kama mamlaka tunasema kwamba taarifa hizo hazina ukweli kwa sasa, na sisi tunafanya uchunguzi, tunafanya ukaguzi wa ufuatiliaji kupitia ofisi zetu za kanda, na kwa hapa Dar es Salaam kama ambavyo taarifa hii kwa kama hii ya karibuni nasema kwamba maeneo ya Kariakoo, tunapozungumza hivi sasa wakaguzi wetu wako kazini, wanafanya uchunguzi na ufuatiliaji ili kubaini vyanzo hivyo. Kwa bahati mbaya taarifa ambazo zinasambaa kwa kweli tunaona tu mikono ya watu, hatujaona mtu ambaye anatoa taarifa hiyo.
Ayo TV exclusive.
Tungependa kwa kweli kama wananchi wanazo taarifa za uhakika kama ambavyo tumetoa kwenye taarifa ambayo tumetoa ufafanuzi tarehe 8 mwezi Juni, basi wasisite, watupe taarifa, kwa sababu kusambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa na ambazo zinaweza kuleta hofu kwa umma bila kufanyiwa kazi, kwa kweli ni jambo ambalo si jema. Kwa hiyo tungeomba sana wananchi, kama mtu ana taarifa sahihi kuhusu mchele huu, basi watupe taarifa ili tusaidie kuchukua hatua. Mnafahamu kwamba TFDA imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kuhusu bidhaa za chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba.
millardayo.com exclusive.
Pale ambapo tunakutana na bidhaa ambayo haikidhi vigezo au imebainika kwamba ni duni na kwamba haifai kwa matumizi, basi tumekuwa tukichukua hatua kwa haraka. Katika hili tungeomba sana wananchi, kama kuna mwananchi ana taarifa juu ya swala hili, badala ya kusambaza taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii kabla ya kufanya uthibitisho, basi tunaomba sana watupe ushirikiano, watupe taarifa. Wanaweza kutoa taarifa kwetu kupitia ofisi yetu ya kanda mashariki ambayo iko pale Victoria, lakini pia kupitia kituo chote cha polisi au ofisi yote ya serikali, kuanzia serikali za mitaa.
Ayo TV exclusive.
Watupe taarifa tuweze kufanya uchunguzi na tuweze kuchukua hatua zinazostahili, kwa sababu tunajua kwamba jambo hili linaleta hofu. Na kwanza niseme tu kwa sasa wananchi kwa kweli wasiwe na hofu. Wasiwe na hofu kwa sababu taarifa hizi hazijathibitishwa. Sisi kitaalamu, ninaye mtaalamu wangu hapa. Kitaalamu tunachofahamu sisi ni kwamba mchele unatokana na mpunga ambao umelimwa mashambani. Hatujawa na mchele ambao kwa kweli unatokana na kwanza kuita plastic ni mchele, nafikiri nayo ina upotoshaji.
millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo tungeomba sana kwamba taarifa zinapopatikana, unajua kwamba masuala ya utandawazi yana changamoto zake, lakini tunapokuwa tuna taarifa ambazo mwananchi amezipata, basi ni vizuri kuwasiliana na vyombo husika ili uchunguzi ufanyike, tuthibitishe, ndio sasa taarifa ziweze kusambazwa.